Yanga wanasema bwana wasifokewe kama vipi, shughuli ipo Kigoma, mambo ya kufokeana hakuna, shughuli inaenda kumalizwa kule Kigoma, huku wachezaji pamoja na kocha wa benchi la ufundi ndani ya klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia Nasreddine Nabi, wameahidi kwamba kuna surprise ambayo itakuwepo siku hiyo Kigoma. Huwezi kujua hapa kuna surprise nani, inawezekana ni mchezaji mpya atacheza siku hiyo, kwa sababu ligi tayari imekwisha kumalizika na dirisha la usajili tayari limeshakwisha kuweza kufunguliwa rasmi. Hivyo mchezaji anaweza kuweza kutumika ama anaweza kuweza kucheza kwa sababu dirisha tayari lipo wazi. Sasa wenyewe wanasema kwamba kama vipi msitufokee, kama vipi msitufokee, tukutane Kigoma. Na mabosi wa timu hiyo tayari wameshakwisha kuweza kupanga namna ya kuweza kumaliza mnyama siku hiyo, ama namna ya kuweza kudili na mnyama siku ya Jumapili. Karibu sana kama huja subscribe na kukumbusha uweze kufanya hivyo. Asante kama wewe ni mwanafamilia na umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu mbali mbali. Sasa taarifa zilizopo ni kutokea ndani ya chama la Jangwani ambazo nimeweza kuweza kuzipata, nimepenyezewa hapa kutokea huko. Ni kiungo mshambuliaji pamoja na wachezaji wengine ndani ya klabu ya soka ya Yanga, Faisal Salum Abdallah Feitoto ameweka wazi kuwa baada ya wao walivyokamilisha mchezo wa ligi kuu bara, sasa wamejipanga vizuri na mchezo siku ya Jumapili ya shirikisho dhidi ya Simba unaopigwa tarehe 25 mkoa wa Kigoma, na ameahidi kuwa kuna surprise ambayo wamewaandalia wana Yanga, au kuna surprise ambayo imeandaliwa kwa ajili ya mashabiki wa timu hiyo. Na vigogo hao wa Tanzania wanakutana kwenye mchezo wa fainali utakaopigwa kwenye uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma Jumapili ya wiki hii. Na Yanga ataingia katika mchezo huo wakiwa na kumbukumbu nzuri ya ushindi wa bao 1-0 dhidi ya watani wa jadi Simba. Ulikuwa ni mchezo wa ligi kuu ambapo waliofunga kwenye mzunguko wa pili. Ilikuwa ni siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 7. Yes, ilikuwa ni tarehe 3 ya mwezi wa 7. Feitoto amekuwa kwenye form au kwenye kiwango bora, kiwango cha hali ya juu kwa kipindi hiki chini ya kocha Nasreddine Nabi, ambapo sasa msimu huu nyota huyo amefanikiwa kuweza kufunga mabao 5, na kumbuka huyo ni kiungo, amefunga mabao 5. Mwenyewe Feitoto anasema kwamba kiukweli kila mchezaji ndani ya kikosi chetu ana ari kubwa kuelekea mchezo wetu wa fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Simba. Bila shaka utakuwa mchezo mgumu kwa sababu ni fainali na kila timu ina malengo ya kuweza kushinda kombe hilo, lakini ni waahidi wanayanga kuwa kuna kitu cha tofauti wanakwenda kukipata kwenye mchezo huo, hivyo wasikose kujitokeza kusapoti kwa wingi. Kuna kitu cha tofauti ambacho wanaenda kuweza kukifanya kwenye mchezo huo. Cha msingi ni mashabiki kuweza kujitokeza kwa wingi siku hiyo ya Jumapili, na wanakutana na mtani wao Kigoma. Huu ni mchezo wa fainali wa Azam Sports Federation Cup, pambano litakalopigwa, pambano ambalo linatajwa kuwa kali sana kati ya Simba pamoja na Yanga, na wekundu wa Msimbazi wanawakejeli Yanga kwamba wanashangilia ushindi wao wa dabi, lakini wao wamebeba makombe watakaoonyesha pia na watakachokifanya Jumapili. Hata hivyo, mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga wamejibu mapigo wakidai kuwa Lake Tanganyika moto utawaka, kwani wamepania kushinda na kubeba ubingwa wa FA. Kisha baada ya hapo watasepa zao Morocco kuweka kambi kwa ajili ya kuweza kujiandaa na msimu ujao wa ligi kuu bara dhidi ligi kuu bara pamoja na michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kuanzia kwenye mitandao ya kijamii hadi vijiweni, ni kelele juu ya Simba ambao waliweza kutoa bingwa, na nimezungumza hapa, wanatamba sana upande wa pili kule kwamba wao ni mabingwa, kwa hiyo na ubingwa huu wanaenda kuchukua Simba kwa namna ambavyo wanapanda, kwa namna ambavyo wanazungumza. Lakini kitu cha Ajabu ni pamoja na uimara wao wote wameshindwa kuweza kuifunga Yanga, wakikumbushwa kuwa Jumapili hii kama hawatakaa vizuri watapigwa tena na timu hiyo ya Yanga. Yaani Yanga wanawakumbusha Simba kwamba wasipokaa vizuri watapigwa tena, watachezea kipigo, na ni mchezo wa fainali ikiwa ni wa nne kati ya timu hizo msimu huu wanaenda kukutana mara ya nne na wamekutana mara mbili kwenye ligi kuu, Yanga ikishinda mechi moja na kupata sare, kadhalika kuichapa Simba kwenye mikwaju ya penalty katika fainali ya Kombe la Mapinduzi kama una kumbukumbu nzuri. Kwa hiyo wanakutana kwa mara ya nne, na katika mchezo huo wakawafunga Simba kwa penalty 4, kilichofanya mashabiki pia wake kuamini hata Jumapili inawezekana kuendelea na ubabe dhidi ya mtani wao. Na nyota wa Yanga wameungana na mashabiki wao wakisisitiza kuwa wamemaliza ligi, sasa akili zao zote ni kwenye mchezo huo ili kuonyesha watani wao na kubeba ubingwa baada ya kukosa lile la ligi kuu, taji ambalo walikuwa wamepanga kuweza kulichukua kwa msimu huu. Pamoja na mambo mengine, wachezaji wa Yanga akiwemo nahodha msaidizi Bakari Nondo Mwamnyeto, pia msemaji mkuu wa klabu hiyo wamekaririwa wakieleza kuwa Kigoma lazima kieleweke, kwani wanataka kumaliza msimu kwa heshima. Hivyo ndivyo ilivyo, na hicho ndicho ambacho kinazungumzwa kwamba wakae kwa kutulia, wakutane Kigoma, wasifokeane. Ubingwa wa ligi kuu sio sababu ya wao kuweza kuwafokea, ila ubingwa wa kombe la FA Yanga wao wanasema kwamba ni wa kwao kwa msimu huu na wamejiandaa kwa ajili ya kuweza kwenda kuutwaa kule mkoani Kigoma. Kitazama kikosi cha Yanga unaonaje? Unaona vipi vipi? Je, kuna matumaini hayo? Tumaini hilo lipo? Kumbuka ni mchezo wa fainali ule, sio mchezo wa ligi kuu. Simba analitaka, Yanga pia analitaka hilo taji. Kitazama kikosi cha Simba unaonaje? Yaliyomo yamo. Simba atafanikiwa au bado tia maji tia maji? Utaniambia hapa. Big up kwa Redneka Tunzo kwa kuendelea kuweza kutufuatilia. Redneka Tunzo, asante sana kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa TV. Pia big up kwa Zaruna Mwanajimba. Zaruna, big up sana kwako kwa kuendelea kuwa mwanafamilia mkubwa sana. Siku zote umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Big up sana kwako na stahili tuzo bwana. Alafu big up kwa Upendo Alois. Asante Upendo Alois kwa kuendelea kuweza kutufuatilia. Sijui ni ndugu yake na Alexander Alois huyu, sifahamu. Na wengine wengi. Maoni yako yaache, nitayapitia na nitayafanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Jiunge kwa kusubscribe. Bado taarifa ni nyingi za kuendelea kuweza kukufahamisha popote pale ambapo utakuwepo.